Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Kila watu mnakula tu ubuyu. Hamisa, mambo uko poa? Hagi basi. Ah. Hongera sana kwa hii party. Mimi nilikuwa nataka nikutoe povu kidogo kabla sijatangaza zawadi ambayo shirika la Wambea Duniani tumeamua kwamba kwa muda wa mwaka mzima tutakuwa tuna supply product zetu kwa familia ya Hamisa Mobeto na mama. Shikamoo Shimako. Shilawadu, shilawadu. Swali kubwa ambalo watu wanauliza huko mtaani ni kwamba eti mbona mtoto hayupo? Mimi jibu ninalo.
Sababu ya mtoto kutokuwepo hapa siku hii ya leo, kwa sababu shughuli ya watoto inakuwa inaanza asubuhi, mwisho saa 12 jioni. Kwa hiyo ukiongeza muda inakuwa haiwezekani. Kwa hiyo na shughuli yetu sisi imeanza saa 12 mpaka muda huu hapa. And shughuli hii inafanyika, yani ilipaswa ifanyike a week baada ya 40 yake ya dini ile ya Kiislamu kabisa. But apparently wewe na ndugu zako mkavuruga mambo. Kwa hiyo picha ya mtoto ikaonekana kabla ya siku ya shughuli.
Ni mimi au kuna watu ambao walikupigisha? Hebu mtaje. Wewe unamjua.
Siwezi kumtaja.
Lakini unamjua. Sikia, hivi unafanya fanya vipi, unafanya fanya vipi kuweza kupigana ama I mean ku stay strong katika vuguvugu hili ambalo unajua kuna mapovu mengi, mara hivi mara hivi mara vile, unafanyaje?
Unajua tunaishi katika jamii ambayo kila mtu anakuwa ana maana ya wewe mwenyewe. As mimi hapa Hamisa, lakini sikujui Sudi vizuri na kuona tu Instagram. Kwa hiyo nikimwona Sudi as Sudi, nitakuwa na maneno yangu mwenyewe ya kusema kwamba Sudi is like this, Sudi is like that. So mimi kama mtu ukiongea, kwa sababu mambo mengi sana yanaongelewa yanakuwa ni ya uongo, so inakuwa hayani affect. Ikiwa kitu cha ukweli kitaniuma. Ndio maana the only part ambayo inakuwaga na panic ni kama wakiwekwa watoto wangu, lakini mimi you can do whatever you want kwa sababu it's not gonna change me. Yeah.
Kuna kitu kimoja mimi nilikuwa nawaza nikasema hivi Hamisa kweli atakuwa anaweza kunyonyesha hivi na haya mapovu?
Yanatoka mapovu, mimi yaniathiri kitu yani.
Sawa sawa. Kuna swali lingine ambalo watu wanajiuliza sana kwamba Prince D wewe ulimuita Abdul, huku mara akaja akaitwa Dylan, wewe jina gani ambalo umemuita? Kwa sababu zote zina D.
Okay. Kwanza kabisa mtoto alipewa jina la Abdul Latif na baba yake. So then kwa sababu Abdul Latif linaendana na dada yake Latifa. Kwa hiyo akapewa Abdul Latif na baba yake. But unajua vitu vikaendaenda, then ikatokea ilotokea kwamba alikuja alikataa ujauzito. So ukishakataa ujauzito kwenye redio, then kabla haujatambulisha mtoto, then mtoto akiitwa Abdul ambayo ni kifupi cha jina la baba yake, inakuwa kila mtu anakuwa anakwenda direct. So mwishoni kabisa after the interview alofanya pale, nadhani ilikuwa SSL, akaja akasema Hamisa tumuite mtoto Dylan ambayo iendane na mwanae Nilan. So ikawa tena mimi nimeshapenda Abdul Latif kwa sababu kidini yetu sisi is a very powerful name. Kwa hiyo I couldn't change it. Nikasema okay, basi yawe mawili. Mimi na majina mawili. Mimi naitwa Hamisa na Christina. Christina ni mama wa bibi yangu mzaa mama. Kwa hiyo nikasema okay, basi ataitwa Abdul Latif na ataitwa Dylan. So then nikajifungua Abdul, tukamwadhinia mtoto kwa jina hilo hilo la Abdul. Kwa hiyo sasa baadaye inakuja kuwa mvutano, kwa sababu unajua ikishafika maneno yanakuwa kwa watu, kila mtu anakuwa laki, even if ni you can't hide it as a person, unaweza kuwa hata na majina matatu but you can't. Kwa hiyo mwanangu ataitwa Dylan Abdul Nasib.
Woyo woyo woyo. Shilawadu shilawadu. Mmependa mjapenda, hamna jibu. Kuna swali lingine jamani. DJ. Nitoboe. Nitoboe. Shilawadu shilawadu. Katika vitu ambavyo mimi napenda kabisa katika haya mahusiano, mimi napenda peace. Lakini anayetaka kuivunja ivunje, ila mimi peace tu. Mimi nini? Mimi niko kati na kati. Swali lingine kwa bidada Hamisa, ningependa kujua status kile ambacho kipo moyoni mwako kuhusiana na mke mwenzako Zari.
As in what I feel about her, right? I can't simchukie first of all, kwa sababu mwisho siku now watoto zetu nini nini. Of course kwa mwanzo kutakuwa kuna maneno mengi ya watu na this and this and this, na kugombana kupo binadamu. Hata unajua hata glasi zikiwa katika makabati huwaga zinagongana, but ni mapito. We might not agree on some stuff, lakini I hope kwamba one day lazima tutapatana, kwa sababu mwisho wa siku mtoto wake anaweza akawa atakuja hapa Tanzania kuona ndugu zake, akataka kuja kutembelea ndugu yao, ama mwanangu akatoka akaenda kule likizo.
Shilawadu shilawadu. Nawakilisha, unajua maswali yenu ujue. Nawakilisha kabisa. Tunafungua makaburi jamani. Nifungue zile issue za 70,000 70,000 zile vipi zile? 70,000 sijui 500,000 kwa wiki.
70,000 as in sasa in which part? Yaani inabidi nielewe. 70,000 alisema kwamba alikuwa anampa daily. Kwanza sio shilingi 70,000. Kama mtu mzima unajua kwamba wewe ni mtu mzima, ukiishi na mpenzi wako ama ukiwa na mpenzi wako, sidhani kama kuna siku unakuwa unampangilia kwamba kwa siku nampa 100,000 ama nampa 200,000 ama nampa shilingi 70,000. No. Itakuja kutokea tu leo utakuwa na shilingi 10,000 baby tunakula, 20,000 tunakula, 30,000 tunakula. Kwa hiyo so then kwa sababu he is a big star, yeye ni superstar, hawezi akaja akasema kuna siku tulikuwa tunakula matembele, watu watamsema. Na hawezi kusema kuna siku tulikuwa tunakula nyama kila siku. Kuna watu hawana uwezo wa kula nyama kila siku. So inabidi a balance, aweke sio ndogo sana, sio nyingi sana, ipo katikati. Kwa hiyo 70,000 kuna mwingine anaweza akaidharau, lakini kuna mtu unajua anafanya kazi kwa mwezi analipwa 70,000. Kuna mwingine anaweza akaiona ndogo. Yaani it's all a matter of kuridhika na kitu. Hata kama unajua when you love a person, hata kama akikupa shilingi 10,000, you say thank you baby, it's enough. Yeah.
Nitoboe. Nitoboe. Tunaliamsha.
Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube.
Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.